Na mtazamaji, sasa tukiangazia masuala ya teknolojia ni kwamba wanafunzi 5,000 Afrika, miongoni mwao kunradhi, wakiwa ni Wakenya, hii leo wameweza kuhitimu kutoka taasisi maalum ya ukufunzi wa masuala ya teknolojia na dijitali maarufu Powerland Project. Huku masuala ya kiteknolojia yakiendelea kunoga kila uchao duniani, wanafunzi hao wamepewa mifumo ya kisasa ya dijitali ya kuwatayarisha kwa kazi za teknolojia ya kisasa. Ukufunzi huu unapania kuwafunza wanafunzi milioni 1 barani Afrika ili kuzidisha idadi ya walio na tajriba ya kiteknolojia ikilinganishwa na maabara mengine duniani.
Having gone through the program is based such that it is skill-based mostly. So that means we are working on projects that are solving problems in the real world. As is, I've collaborated on several projects and I am a founder of NaniLint and Gasmall. Hopefully be able to fish today and perhaps get some grants.
We see a big opportunity to base our offices and base our HR and talent here in Kenya. So we're looking forward to meet and speak and work with institutions like yourselves here. So we can help even the local talents come into our company, and we can work together to achieve what we would like to achieve.
So last year we were able to graduate 1,000 young people from only one country, which is Kenya. This year we are graduating 5,000 from across 5 countries, with Kenya and Nigeria, of course, being some of our largest cohorts. And we're really looking forward to even increasing that number next year.